Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2025.
Nzuri, habari za kwako ndugu mtangazaji?
Mimi habari ni shwari kabisa. Vipi? Umeonaje michezo tayari imeanza, ligi inaanza. Tumeona Ngao ya Jamii jana imetamatika. Tuanzie kwa upande wa timu yako. Katika michezo umeiona kwenye Yanga Day, umeona mchezo wa kwanza dhidi ya watani wako Young Africans, umeiona katika mchezo wa kutafuta mshindi wa tatu Ngao ya Jamii. Simba yako unaionaje?
Simba ni ya moto. Nafikiri nilishakwambia tangu usajili unaanza kwamba usajili wa safari hii viongozi wetu tunawashukuru, tunamshukuru mwenyekiti wetu Mohamed Mo na mwekezaji kwamba usajili wa safari ni wa moto. Usajili ni wa moto. Nafikiri wenyewe mmeona ile mechi ya juzi na Yanga, mziki uliopigwa. Wenzetu tayari wana muunganiko, ile timu nayo miaka mitatu. Sisi ndio kwanza hata miezi miwili haijafika, lakini mpira aliopigiwa siku ile pale, Mwamnyeto mwenyewe kakiri, team captain kakiri. Kwa mtu mwingine aliyokuwa huko mwana Yanga alikuwa jukwani, yeye kwa sababu tumefungwa atachukulia kawaida, lakini aliocheza mpira ule kakiri, anasema mpira uliopigwa hapa ndani sio kawaida. Hawa wakikaa pamoja miezi mitatu, ligi mwaka huu itakuwa ni ya moto mno. Hawa watakuwa wazuri mno. Kakiri team captain.
Sawa sawa.
Kwa hiyo Simba ni ya moto. Mimi ushauri wangu kwa wana Simba wenzangu, juzi tumefungwa goli moja na mtani wetu, tunachukulia ni matokeo ya mpira, lakini timu yetu wote tumelizika. Timu tunayo safari hii, tunakwenda kwenye ligi kupambana, tunakwenda kushindana, sio kinyonge tena. Tunakwenda kwenye shirikisho, tunakwenda kushindana, tunakwenda kupambana, sio kinyonge. Tunawapa salamu. Mziki mwaka huu ni mkubwa, mapambano, tunakwenda kupambana.
Performance au kiwango umekionaje kulinganisha katika mechi zote? Tumeona mechi ya kwanza ya Simba Day ambayo umeshinda, mechi ya pili dhidi ya Young Africans ulikuwa umefungwa goli moja, mechi ya jana umepata ushindi. Viwango siku tofauti tofauti viko sawa?
Viwango naweza kusema siku hadi siku vinazidi, kwa sababu jana unakuta mwalimu amejaribu kuchanganya wachezaji wengine ambao siku ile hawakucheza na Yanga, wengine wamepata mapumziko ili kila mtu aweze kucheza, kwa sababu kila mchezaji aliyosajiliwa ndani ya Simba katika wachezaji 30 wote ni wachezaji. Tunawaamini na kocha anawaamini kwamba yeyote atakayepangwa anakwenda kuipigania Simba. Kwa hiyo mimi nasema kiwango kiko vizuri kwa wachezaji wote.
Bwana Mukwala anazungumziwa sana katika mitandao ya kijamii jana mchezo aliocheza, na imeanza kuwa story kubwa sana kwamba Simba mmepigwa tayari.
Hajapigwa mtu. Kwa sababu gani? Sisi wa Tanzania tuna kawaida kwamba kutaka maendeleo ya haraka. Sawa? Yule mchezaji Mukwala ni mzuri na striker mzuri. Sawa? Kadri ligi itakavyokuwa imeanza, Mukwala mimi nilikwambia atachukua kiatu cha dhahabu. Sasa watu wanataka siku mbili hizi, timu bado haijawa na combination ya pamoja. Sawa? Muunganiko ndio unatengenezwa. Kocha anatengeneza muunganiko. Nimekwambia baada ya miezi mitatu shughuli ya Mukwala au miwili, shughuli ya Mukwala wataijua Mukwala ni nani. Mukwala Muuganda au Mukwala Muethiopia, watasema wao.
Ngao ya Jamii bwana mmeitupa.
Sawa, ndio mashindano, ndio mpira ulivyo. Ndio mpira ulivyo, kwa sababu ile mechi inachezwa moja tu. Sawa sawa? Na katika mechi moja yoyote yule anaweza katoka. Mwaka jana tuliwatoa wao tukachukua sisi, mwaka huu wamechukua wao kupokezana kijiti. Tunakwenda kwenye ligi na sisi tutakwenda kupokezana ubingwa, watatupa tutachukua sisi.
Comment zimeanza kwamba wakatafute ligi yao ya kucheza, maana kiwango ambacho kionyesha ni tishio.
Haya ni maneno ya kishabiki tu. Haya ni maneno ya kishabiki. Hata sisi tunasema kwamba kwa timu tuliyosajili mwaka huu hatupaswi kucheza hapa. Mziki umeuona juzi pale. Hata unategemea mimi kama anacheza na JKT kwa mziki ule pale, nini matokeo yake? Mpira ule uliopigwa pale, ule mpira. Sawa? Ule mpira uliopigwa pale, unanipa mechi na Tabora, unanipa mechi na nani? Na kama referee kweli anachezesha sheria 17 za mpira. Sheria 17 za mpira akichezesha, unategemea ni nini? Ni waombe tu marefali. Kila siku mimi huwa nalalamika, hata juzi mmeona pale. Goli alilofunga Nzengeli, kabla ya kufunga mtu alikuwa offside. Mwamuzi kaweka kibendera, mshika kibendera anamuona kama mtu offside, kibendera kaweka nyuma hapo. Sasa huu sio mpira. Mmeona penalty ya wazi tumenyimwa. Ya wazi kabisa, haina ubishi. Ya kusawazisha goli. Sawa sawa. Kwa sababu wao wanataka kama marefali na wao wanakuwa wachezaji wa Yanga, lakini tunawaagiza kila wanachokifanya tutashindwa kuvumilia. Watanzania tunaiheshimu sana sheria na tunaiheshimu sana katiba, lakini itafika mwisho tutashindwa. Tutashindwa. Wanatulazimisha tushindwe, watatulazimisha tushindwe.
Young Africans
Tutaitafuta haki yetu kwa nguvu.
Haina mjadala.
Young Africans nao wanasema kwamba refa angechezesha sahihi basi nao magoli yao yamekataliwa kama magoli mawili.
Hilo la kwao, sisi tumeona magoli yote yale ni offside. Hata leo walofunga ilikuwa offside. Muda wote ulikuwa offside. Kwamba wachezaji wao au kocha wao mkuu Mr. Gamondi anashindwa kuwafundisha wachezaji wake kwenye kujua mitego ya offside. So hiyo wanajaribu kufunga ili waudanganye umma kwamba goli lao limekataliwa. Lakini kama wangekuwa wanajua sheria za offside asingefunga, kwa sababu kama goli alofunga Aziz Ki, mshika kibendera alishanyosha kibendera tayari kabla hajapiga. Sasa mwamuzi afanyeje? Yeye lakini anafunga tu ili anataka kuwadanganya wana Yanga kwamba goli lao limekataliwa. Kwa hiyo waache propaganda, na tu wamezizoea propaganda kuanzia wao mpaka wasemaji wao. Wamekuwa wanapenda kudanganya danganyana tu, uongo kwao ni asili yao. Kwa hiyo tunawaomba marefali wakachezeshe sheria 17, wasimpendelee mtu kwenye hii ligi inayokwenda. Tunawaomba chonde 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 marefali wasije wakatutaka ubaya, wasije wakatutaka ubaya, tutashindwa kuvumilia. Tutashindwa tu kuvumilia kwa sababu watakapokuwa wanazidi kutudhulumu, ili haki yetu ipatikane, sisi tutavaana na wao. Tutavaana na wao. Kwa sababu sasa imefikia mwisho. Tumewavumilia sana, sasa imefikia mwisho.
Jana mechi nilikuwa nikihoji watu pale Taifa. Mashabiki wengi wa Simba mlikuwa mkiombea kwamba Azam apate ushindi mzuri, lakini pia kama kawaida mpinzani au mtani wenu akose ngao jamii. Kilichotokea umekiona siku ya jana.
Mimi nafikiri kama mtu alikuwa anasema Azam apate matokeo mazuri, pengine hajui historia ya mpira wa Yanga na Azam. Pengine hajui. Mimi nimeacha kwenda kuiangalia Yanga na Azam. Sawa. Azam ilikuwa kuifunga Yanga ile akina Kipre Tchetche, ya kina John Bocco Adebayo. Lakini walikuwa na kikosi kizuri mno. Unasikia? Walikuwa na kikosi kizuri mno. Umeshaelewa? Lakini walikuwa wakienda pale Azam wanafungwa kirahisi tu kama ilivyofungwa jana. Na ndio maana mimi nimeacha mechi za kwenda za Yanga na Azam kwa sababu nimeshaona kwenye timu ya Azam, akitaka Azam afaulu aweze kuifunga Yanga, kwanza abadilishe kwenye uongozi. Kuna viongozi mle wameshaitumikia Yanga, unategemea nini? Wameitumia Yanga, CEO wa Azam alikuwa katibu mkuu Yanga, sijui kuna nani, au wasemaji wote wanapenda Yanga. Hichi kibwana mdogo na yule msemaji mkubwa wote wanapenda Yanga. Sasa unategemea nini?
Kwa ubingwa alipewa.
Wakicheza na Yanga Azam hata awe na timu, hata amweke Ronaldo, amweke Messi, atafungwa tu. Atafungwa tu.
Lakini Zanzibar walikaza, walifika hadi penalti.
Anasema hivi kombe lile si dogo la Mapinduzi kwenda kule kwenye penati, lakini kwenye hii ngao ya jamii lazima Azam afungwe tu. Azam lazima afungwe. Yeye kaza yake kwa Simba. Wakicheza na Simba wanataka kuonyesha mpira. Sasa sio mpira. Kama timu nyingine mnafanya uzembe mfungwe, mnaleta ushabiki. Umeona jana magoli yaliyofungwa jana. Wachezaji wenyewe wanatumbukiza magoli mawili. Mabeki wa Azam jana wamekuwa washambuliaji. Kwa hiyo Yanga jana wamecheza, tuseme ukimchukulia pengine na marefali na wachezaji walikuwa zaidi ya wachezaji 17. Wanachezea Yanga pale ndani. Wachezaji wa Yanga walikuwa 17 ndani. Wachezaji wanafunga magoli mawili wenyewe. Mabeki yanamgeuza kwa washambuliaji. Yanga jana imechezesha pale mbele. Sawa? Pale mbele. Imechezesha pale 5 striker.
Bwana.
Walikuwa na 5 striker. Si umeona goli mbili zimeingia, mtu anafunga mwenyewe au mkuona?
Kina Bangala wote strikers wa Yanga.
Bangala sikacheza Yanga. Bangala kutoka anakwenda Azam katokea, sikatokea Yanga. Ataacha urafiki na Yanga Afrika. Ataacha urafiki na Yanga Afrika.
Lakini wachezaji wanapenda kuifunga Yanga. Tumeona Feisal amewafunga, amefurahi sana.
Feisal peke yake anajitahidi, na akifanya mchezo Feisal mwakani anaondoka. Kwa sababu anajitahidi kafunga goli, watu wanaona wewe unafungaje goli? Sisi tunajitahidi tunafunga, baada ya kuzuia watu wanafunga wao. Unategemea nini?
Itapendeza Feisal akienda wapi?
Yeye atajua wapi kwa kwenda. Atajua wapi kwa kwenda. Yeye si yule si mchezaji. Yeye ni mchezaji, mpira ni kazi yake. Popote kama atakuja mnyama, kama atakwenda Pamba ama nani, hela wakimwekea hela nzuri atakwenda kucheza. Feisal.
Mashabiki wa Yanga wanamuandama sana katika mitandao ya kijamii, unawaambia nini?
Ni ushamba tu, kila siku nakwambia Yanga washamba tu. Kinachosumbua Yanga ushamba. Unamwandama mchezaji ni nini? Chama sisi huyu hapa amekwenda Yanga. Tulizungumza pale ameisha, umesikia juzi kuna mtu anamwandama anacheza? Ile ni kazi yake. Mchezaji ni kazi yake. Mchezaji anaangalia maslahi. Sio mchezaji tu, mtu yeyote yule. Hata wewe mtangazaji, leo uko hapa Mtita, kesho akikutaka Manara amekuwekea la juu utakwenda, ikikutaka TBC utakwenda. Unaangalia maisha. Sawa? Huwezi kusema kwa sababu mimi nilianzia kazi Mtita basi nibakie Mtita tu. Wewe unataka maendeleo bwana. Kwa hiyo na wachezaji ndivyo walivyo. Sawa? Azam ameweka dau la juu, akaona lina maslahi kwenye maisha yangu, kaenda kucheza kule. Sasa unamwandama kwenye maisha yake bwana. Kwa nini anasema atacheza Yanga mpaka kufa?
Mashabiki wa Yanga wamefurahi sana jana, ambaye mlikuwa mkimuita mzee Chama ametoa assist kwa Mzize. Wamefurahi kweli.
Wa kawaida tu. Chama mimi nakwambia midabwada tu. Mbona kutoa assist juzi na sisi pale alipocheza na timu wasa yenye kujua mpira.
Dakika ndogo sana alipewa.
Hizo hizo Ronaldo atakumpanga dakika ndogo, hata dakika moja atatoa assist, au Messi atatoa tu assist. Mchezaji aliyokuwa bado damu inachemka, yuko vizuri, yuko fiti, hata sekunde atatoa tu assist. Sawa, kwa sababu kuna mapenzi nimekuambia kwenye ile timu kuanzia wachezaji mpaka viongozi, na ndio maana Bakhresa ile timu hatafanikiwa.